Ni siku njema sana. Siku njema kwa nini? Kwa sababu watoto wote nyumbani kama hawajawahi kuonja chakula cha mama wa jirani, huwa wanawaza mama yao anajua kupika kuliko wote. Sasa siku wakienda kwa jirani, kama umezoea kuwapa maandazi asubuhi na chai wanaenjoy, wakienda kwa jirani siku wakikutana kuna mikate na butternut sijui na mayai ya kuchemsha na ya kukaanga. Kila siku wakiamka asubuhi wanaenda kwa jirani kula. Alafu mama kazi yako inakuwa, ninyi watoto mnanitia aibu. Hawakutia aibu. Unachotakiwa kuangalia ni kujua huyu jirani anafanya nini mpaka watoto wangu waende kule, na wewe unafanya kidogo zaidi. Amen. Amen. Kwa hiyo leo nataka watoto wangu hao waonje mapishi ya mpishi mwingine. By the way, ukiona mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri yeye tu kanisani kwake mwaka mzima, ujue kuna tatizo. Pengine kuna kitu anaogopa, akimleta mwingine wa nje anaweza akahubiri kuliko yeye, watoto wake wakamfuata. Sasa mimi kwa kulijua hilo nimemleta wa kutoka mbali kabisa, ambaye hata kama unataka kumfuata hautaweza, inabidi tu ubaki. Lakini jambo zuri, jambo zuri. Sisi nyumba ya Ufufuo na Uzima ni nyumba kubwa sana. Hapa Tanzania peke yake, Tanzania tuna makanisa zaidi ya 400. Amen. Na makanisa hayo yote yanaongozwa na watoto aliowazaa baba, aliowafundisha mwenyewe, aliowakuza mwenyewe. Hapa kwenye jimbo letu la Dodoma tuna makanisa 11 na mengine hatuyataji kwa sababu ndio kwanza yameanza. Kwa hiyo kama makanisa 11 tu Dodoma na mikoa hii ya Tanzania, kuna jimbo lina makanisa 24. Mkakati wa Ufufuo na Uzima Dar es Salaam na kwenye miji mikuu au majiji kama Dodoma, tunatakiwa tuwe na makanisa kuanzia 400. Kwa hiyo Dar es Salaam makanisa 400 peke yake, sasa hivi yako 400 nchi nzima. Kwa hiyo hayo hatuongelei yaliyoko Kenya, yaliyoko Burundi, Rwanda, Uganda, bado yaliyoko Japani, sijui Jerumani, wapi, Uingereza na Marekani na kwingine. Hayo ya nini? Ya Tanzania. Sasa makanisa haya yote yanaongozwa na nani? Na watoto aliowazaa baba. Namshukuru Mungu, baba yetu hakutumia uzazi wa mpango kwenye kuzaa watoto wa rohoni. Hatumiagi kabisa uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango alishawaachia ninyi ambao mnaogopa kusomesha. Yeye alishazaa. Maana nawaza kama angetumia uzazi wa mpango na wengine tusingezaliwa. Hata wewe uliozaliwa mwaka jana katika nyumba ya Ufufuo na Uzima pengine usingezaliwa kama tungetumia uzazi wa mpango. Amen. Na mimi sipendi kutumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo na wewe ulioko hapa kwenye uzazi wa mpango wa kuzaa watoto wa rohoni, achana nao. Amen. Kwa hiyo leo ninataka nimlete mmojawapo wa watoto wa baba, mchungaji mwenzangu ambaye anatokea kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima kule Mpwapwa. Wala sikusema hivyo ili umpigie makofi, kwa sababu wewe mwenyewe tu baadaye utampigia makofi. Yaani wakati ukifika utapiga tu. Hata hivi ulivyokaa kwenye kiti ni kwa sababu humjui. Ukifanikiwa kujenga kanisa, namaanisha kanisa kubwa, sio kanisa dogodogo kama hili la kwetu, kanisa kubwa, na huko Mpwapwa, sio Dodoma mjini, unatakiwa kupigiwa saluti, sio saluti tu na wanaume na wanaume na wanawake na watoto.
Kama unanielewa ninachokisema, ungeongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Uzuri huyu mwenzangu alituma mapema kidogo kuliko mimi. Kwa hiyo amefanikiwa kutengeneza kanisa kubwa sana kule Mpwapwa. Na by the way, hallelujah. Hallelujah. Wale wazamiaji wenzangu, tuna tukio kule Mpwapwa mwishoni mwa mwezi wa pili. Kile tulichowatendea Wakibaigwa tukawatendea na Wachamwino, na huyu na yeye kitampata. Lakini sasa msije mkapigwa surprise mkakutwa ninyi ndio mmepatwa, maanake ana kanisa kubwa hatari na watoto wake wana wa Asafu kule sio mchezo kabisa. Anyway, atakapoongea na sisi, sababu leo na mimi natamani nikae Bwana aongee na mimi. Atakapokuwa anaongea na sisi, tilia maanani kwenye kila neno atakalolisema. Amen. Amen. Kwa sababu imempendeza Mungu anene kupitia mtumishi wake leo, mchungaji wetu, mchungaji kiongozi na mwangalizi wa wilaya yote ya Mpwapwa. Mimi niko hapa kama askofu wa jimbo na mchungaji wa kanisa la mahala pamoja la Chinyoya, lakini mimi pia ni mwangalizi wa wilaya ya Dodoma mjini. Sasa Dodoma mjini imekaa very very tricky, ya kwamba sheria tunatungia hapo bungeni. Amen. Lakini sheria zote tunazotunga zinaenda kuidhinishwa Chamwino. Yaani sheria zinatungiwa mjini, zinapelekwa wilayani kuidhinishwa. Sijawahi kujua hii concept ikoje. Sababu ile Chamwino si ni wilaya, Dodoma mjini hapa ni jiji. Kwa tulitarajia labda sheria zitungiwe wilayani zije ziidhinishwe jijini, lakini haiko hivyo. Tunatungia sheria hapa, zinaenda kuidhinishwa Chamwino. Kwa hiyo ukiona Tanzania ina sheria mbaya mbaya, ujue sisi wa mjini ndio tumelala. Kwa sababu yule wa kuidhinisha yeye akipelekwa anaidhinisha tu, wengine hata hawasomi. Lakini uzuri ni kwamba bunge na ikulu zote ziko katika jimbo letu la Dodoma. Kwa hiyo tunatunga sheria wenyewe, tunaidhinisha wenyewe kama jimbo la Dodoma. Kwa ukiona mambo hayaendi vizuri katika hii nchi, ujue sisi wa Dodoma tumelala, na mimi ninakataa kulala kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumeweka askari hodari sana kwenye divisheni zetu zote, kuanzia Bai, Mpwapwa. Tukimleta kila mmoja hapo utashangaa. Bai, Mpwapwa, Kongwa kule Kondoa, hapa mjini, Chemba. Kwa hiyo tumeenea. Amen. Hebu sema tumeenea. Lakini sasa ninaomba kila mtu aliyekaa usimame juu, unless kama hauwezi kabisa. Lakini kama unaweza, chukua mtoto wako, mweke kifuani, simama juu. Kusimama ni ishara ya kuliheshimu neno la Mungu. Kusimama ni ishara ya kwamba uko tayari, unataka Mungu aongee na wewe. Kama ukipata mtu aliyetumwa na Mungu akaongea na wewe neno la Mungu, ni vizuri ukasikiliza vizuri. Mara nyingi huwa iko hivi, Mungu huwa anaongea na watu, na akiona haujali anaongea na wewe tena mara nyingine. Akiona haujali kabisa anaongea na wewe kwenye ndoto. Anasema Mungu huongea na mtu mara moja au mara mbili, akiona hajali anaongea naye tena kwenye ndoto. Kwa hiyo Mungu anapomleta mtu kutoka nje, yumkini kuna neno ambalo ameliongea kupitia baba yako, hujalielewa wala kulisikiliza. Kwa hiyo anataka aongee na wewe kwa mara nyingine tena. Lakini Biblia inaniambia kulikuwepo na mtu. Mtu huyo alitumwa kutoka mbinguni. Ni mtu kabisa, Ana jina lake, ana wazazi wake alikozaliwa, ana kijiji chake, anajulikana, ana kitambulisho cha taifa lake, ana kila kitu, anajulikana kama raia mwema wa mtaa fulani. Mjumbe wa nyumba kumi kumi anamjua, balozi wake anamjua, lakini Biblia inasema mtu huyo alitumwa kutoka mbinguni. Kumbe watu wanaweza kutumwa kutoka mbinguni. Na je, lengo ni nini? Lengo aje aongee tu na watu. Biblia inapoendelea kusema kuna mtu, eti baadaye inamuongelea Yohana Mbatizaji. Haiongelei hata Yesu ambaye tunajua kwamba ni mwana wa Mungu. Yohana mwenyewe alipoulizwa ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani, jina lako nani? Akasema hata mimi kwa kweli jina langu linanitatiza. Wakamuuliza, je, wewe ndi yule nabii? Akasema mimi sio yule nabii. Wakamuuliza, wewe u Eliya? Akasema mimi sio Eliya. Wakamuuliza, je, wewe ni Kristo yule Masihi ajaye? Akasema msinigombanishe na Mungu, mimi sio Masihi. Wakamuuliza, wewe ni nani basi, tupe jibu ili tukawape wale waliotutuma. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Leo kuna mtu zaidi ya Yohana Mbatizaji aliaye nyikani, kwa sababu huyu ametumwa nyikani, lakini anayo sauti inaweza ikaunguruma mjini vile vile. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu ametumwa kutoka mbinguni, akinena kama mwanadamu, lakini ni sauti ya Mungu ndani ya mtu. Akitembea kama mwanadamu, lakini akitembea ni Bwana ametembea. Akikugusa kwa mkono wake ni kama mkono wa binadamu, lakini ni mkono wa Bwana amekugusa. Kama uko tayari kulisikiliza neno la Bwana asubuhi ya leo, nisikie makofi na vigelegele wakati namleta mchungaji wetu, mwangalizi wa wilaya ya Mpwapwa, Mchungaji Joshua Bundala, ili aweze kunena na wewe neno la uzima. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Karibu mtumishi wa Bwana.
Naomba mpigie tena Yesu makofi makubwa. Ongeza makofi kwa ajili ya baba yetu. Haleluya, haleluya. Ninakuomba sasa ukae. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya leo tena. Ninamshukuru baba yetu kwa ajili ya neema na kibali ambacho amenipa ili niweze kuzungumza na wewe kama ndugu yangu mambo machache tu ambayo yamkini atakusaidia kusonga mbele na kupiga hatua kwenda kwenye ushindi wako. Hebu sema amen. Haleluya. Ninazo salamu kutokea kanisa letu la Ufufuo na Uzima Mpwapwa. Wanakusalimia sana. Zaidi ya yote wanakukaribisha sana mwezi wa pili huu unaokuja kwenye ile jambo letu. Haleluya. Haleluya. Ninataka kushikwa na kigugumizi kwa sababu kuongea mbele ya wakubwa, sisi ambao tumezaliwa kijijini, kuongea sana tuliambiwa ni kukosa adabu. Sasa baba, sitakuwaje leo? Haleluya. Dodoma tumebarikiwa kuwa na baba mwema, baba anayetupenda, baba anayetuwazia mema watoto wake. Haleluya. Mimi mwenyewe najisikia raha nikiwa kule kule shambani kule, najisikia raha kuwa na baba Dodoma. Sijajua wewe mwenzangu unajisikiaje? Unajisikiaje? Haleluya. Sawa. Sasa sijui ni somo nitafundisha ama tu nitaongea mambo kadha wa kadha yatakayokusaidia, lakini vyovyote itakavyokuwa, Sawa sawa na Mungu alivyokusudia. Amen. Hebu sasa nataka tuanze kwa kusema somo langu linasema kukaa chini ya mamlaka ya Mungu. Kama unaandika, andika kukaa chini ya mamlaka ya Mungu. Labda unaweza ukaanza kuwaza kwamba kwa nini kukaa chini ya mamlaka ya Mungu? Unaweza ukawa unawaza huyu anayeongea mbele yako amekuwa anaongea tu tangia kuzaliwa kwake, tangia anakuwa, yani yeye ni wa hivyo hivyo. Lakini jibu ambalo natakiwa nikupe ni sio kweli. Huyu aliye na ujasiri wa kuongea mbele zako ameupata huu ujasiri kwa sababu kuna mahala alikaa chini ya mamlaka. Haleluya. Hata heshima alionayo ya kupewa wilaya nzima ya Mpwapwa ni kwa sababu tu kuna kakitu kadogo tu ambako alikafanya akakaa chini ya mamlaka. Hata sasa bado yako makubwa mbele yake endapo tu ataendelea kukaa chini ya mamlaka. Haleluya. Mwambie mwenzako kukaa chini ya mamlaka. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yako na kibali chako. Mimi niliye mdogo kunipa heshima na nafasi hii ya kusema na watoto wako. Mungu, libarikiwe jina lako kwa kuwa makusudi yako hayapingiki. Na mchana wa leo unalo kusudi tena kwa ajili ya mtu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, kijana mmoja, binti mmoja, mzee mmoja, mtoto mmoja ambaye anatakiwa aende kwenye ukuu wake. Asante Mungu kwa sababu utamsaidia tena katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Sasa nianze kwa kugusia mambo kadha wa kadha. Maisha ya mwanadamu yamekusudiwa na Mungu tangu asili. Lakini katika asili ya uumbaji, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Wewe uliyekaa hapo kwenye kiti na wakulia kwako na wakushoto kwako, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Lakini Zaburi inatuambia tumefanywa punde kidogo kuliko Mungu. Hebu sema punde kidogo kuliko Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa sura yake, lakini ametufanya punde wadogo kuliko yeye. Nataka uelewe kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu hakuyakamilisha ndani yetu ili tuwe kama yeye. Na kwa sababu sasa hatukukamilika, ikalazimu sasa Mungu atuweke chini ya utaratibu. Ikamlazimu sasa Mungu amweke mtu au mwanadamu chini ya utaratibu ambao sasa utamsaidia yeye kuto kuharibika haraka. Haleluya. Ndugu yangu, haya maisha kama mtu hayuko chini ya mamlaka ni rahisi sana kuharibikiwa. Mtoto yoyote ambaye anafika hatua hasikilizi wazazi wake, hamsikilizi baba yake, hamsikilizi mama yake, naye anasema mimi nimekuwa mama dingi, usinizingue dingi. Baada ya muda huyo mtu ataharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu asili ya maisha ya mwanadamu ni kuwa chini ya mamlaka. Ndio maana sasa tunamwona Mungu anamuumba Adamu, na huyo Adamu anamweka bustani ya Edeni, na Mungu anamwekea taratibu za kufanya ili aishi na afanikiwe. Lakini pamoja na kumwekea utaratibu wa kufuata, bado Mungu alikuwa na kanuni na desturi ya kumwendea Adamu aliyemweka bustani ya Edeni mara kwa mara, ili akajiridhishe, je, mwanangu bado yuko anafuata taratibu kama nilivyomwelekeza?
Je, mwanangu anaifuata njia niliyomwonyesha 2024, bado anaifuata ile anayopaswa kuiendea? Kwa hiyo ni desturi ya Mungu na ni kawaida ya Mungu. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa Mungu akamweka Adamu chini ya mamlaka. Chini ya mamlaka maana yake ni kwamba chini ya uangalizi, kwamba Adamu asiishi kwa kujiamlia katika mambo yote, lakini baadhi ya mambo anaweza akaamua yeye, baadhi ya mambo anasubiri Mungu ndiye amwamulie. Ndio maana Mungu Yesu Kristo anaitwa hakimu wa haki, kwa maana ya kwamba kuna mambo kwenye maisha yako yanamhitaji yeye ili aweze kuyaamua. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sasa tunaposema mamlaka, ni rahisi kusema ni mamlaka ni haki ya kufanya jambo fulani. Ni haki ya kufanya jambo fulani. Mtu yeyote unayesema kwamba yule ni mwenye mamlaka, maana yake kuna haki amepewa ya kufanya mambo fulani. Kuna baadhi ya mambo hawezi kuyafanya kwa sababu hana mamlaka hiyo. Haleluya. Kwa mfano unasikia labda mamlaka ya maji. Kuna mtu ambaye anasimamia hiyo mamlaka ya maji, lakini amepewa haki ya kuamua mambo kwenye hiyo mamlaka yake ya nini? Ya maji. Hana uwezo kabisa wa kuingilia mamlaka ya chakula na dawa. Hana hiyo mamlaka, hana hiyo ruhusa, hawezi kuingilia. Kwa hiyo sasa kuna mamlaka ambayo tumewekwa chini yake. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sasa hebu twende hatua kwa hatua, halafu kuna mahali nataka tufike, utanielewa vizuri. Hebu tufungue sasa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2, tuanzie mstari wa 8. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 8. Kama una Biblia fungua pamoja na mimi ili tusome hapo. Tusome kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Mstari wa 13, na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kwa mwanaume. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu ametengeneza mahali, lakini baada ya kutengeneza mahali pale akamtwaa huyu mwanadamu aliyemuumba, akaenda akamweka mahali alipomwandalia. Mwambie mwenzako, maisha ya mwanadamu huwa yanaandaliwa. Yaani Mungu hamleti mtu duniani ili aje amtupe. Anamleta mtu duniani ili aje amweke mahali alipomtengenezea. Lakini anamwambia matunda haya waweza kula, lakini matunda yale usile. Anamletea wanyama ili awaite majina. Kila jina ambalo Adamu alimuita mnyama likawa ndo jina lake. Lakini Mungu anaonekana anamtokea tena Adamu, akamletea usingizi mzito. Alipolala akatwaa ubavu wake, akaufunika nyama na akamletea mwanamke. Na Adamu anaonekana kuto kushtuka kumuona Mungu amesimama, lakini kuna na mtu mwingine. Adamu anasema huyu kwa kuwa ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, kwa hiyo ataitwa mwanamke. Tunaanza kuona jinsi ambavyo kumbe Mungu alikuwa na desturi ya kwenda kumuona Adamu ili kujua amepungukiwa nini, ili kujua anahitaji nini na asaidiweje. Na Mungu ili kujua kwamba je, katika taratibu nilizomwekea bado anazifuata na kuzitii. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe Mungu akikuweka mahali hakuachi. Lakini mahala popote anapokuweka anakuweka chini ya uangalizi, wakati mwingine wa mtu anayeonekana na wakati mwingine wa mtu asiyeonekana, bila wewe kujua kwamba uko chini ya mamlaka. Hebu sema amen. Lakini leo utatambua mamlaka iliyo juu yako kwa jina la Yesu. Leo utatambua mamlaka inayotakiwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu anamtokea Adamu na anamletea mwanamke. Sura ya 3, twende sura ya 3. Mwanzo sura ya 3, tuanze mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwambie mwenzako, mamlaka inaweza kuingiliwa. Haleluya. Nitarudi hapo baadaye. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mwanaume naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifunika, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Haleluya. Mungu anarudi tena wakati mwingine tena. Wakiwa mle mle bustanini, Mungu anarudi tena. Na kwa sababu wanaijua hatua za Mungu, wanajua tembea ya Mungu, wakajua huyu ni Mungu tayari anakuja. Sauti hiyo ya kishindo cha miguu sio ya tembo, sio ya simba, sio ya fisi.
Hiyo ni kishindo cha Mungu anakuja bustanini, wakajificha. Kwa nini wanajificha? Kwa sababu wamegundua kwamba wameenda kinyume na taratibu walizopewa na mamlaka iliyoweka bustanini. Nataka uelewe jambo moja kwamba Mungu anatuwazia mema sana kwenye maisha yetu. Lakini wakati huo huo Mungu akiwa anatuwazia mema, lazima tutembee chini ya mamlaka aliyotuweka. Lakini muda huo huo tukiwa chini ya mamlaka, shetani naye anayetuwazia mabaya analenga aje ainterfere ile mamlaka iliyokuweka chini yake, ili usisikilize mamlaka yenye uwezo wa kukubariki, usikilize mamlaka zenye uwezo wa kukuangusha. Mungu aliwakusudia waishi wakiwa na afya, wakiwa na uzima na wasije wakafa. Lakini shetani kwa sababu naye ana mamlaka zake zingine, naye ana sauti yake, naye ana kinywa chake, anaweza kusema, akamtega mwanamke, akamsemesha mwanamke, ati ile mamlaka iliyoweka hapa, kwani ni lazima msikilize hiyo tu? Kwani ni lazima msikilize Mungu tu? Sikiliza nikwambie, sasa Mungu amewazuga. Mimi najua siku mkila matunda mtakuwa kama yeye. Jambo ambalo huwa najiuliza, ewe nyoka, kama unajua kabisa ukila matunda hayo unakuwa kama Mungu, kwa nini nyoka usiwe wa kwanza kula matunda ili uwe kama Mungu? Useme kama yeye, utembee kama yeye, na wewe unene kama yeye, uumbe kama yeye. Shetani ni baba wa uongo, ni muumbaji wa uongo, ni mwanzilishi wa uongo, ni mtunga uovu, ni mzalisha uongo, ni baba wa huo uongo. Kwa hiyo anaweza kuingilia sauti ya mamlaka yenye uwezo wa kukuinua wewe na kukufikisha mahala pa baraka yako, na yeye akaingiza sauti yake ili akuhamishe, akuweke chini ya mamlaka ambayo anajua hatimaye utaishia njiani. Nataka nikwambie leo, mamlaka ya mbinguni ndiyo iliyokuweka mahali hapa, ambayo ukitembea chini ya mamlaka hiyo utapenya na utafika kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Leo nataka mtu mmoja akatae kabisa sauti za udanganyifu, sauti za kishetani zinazomvuta ili atoke chini ya mamlaka ya mbinguni ili ahamie kwenye mamlaka zingine, ili uishie kuharibikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, iko njia. Hebu sema iko njia. Na hiyo njia inaweza kuonekana ni njema machoni pa mtu. Kumbuka Mungu anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa maana hiyo mtu hawezi kuona njia bila kuonyeshwa njia. Muulize mwenzako, njia unayoiendea umeonyeshwa na nani? Muulize tena, njia unayoiendea umeonyeshwa na nani? Lazima ujiridhishe kwamba je, ni Bwana amenionyesha hiyo njia ili niendee? Kwa sababu shetani mwenyewe alimuonyesha Yesu miliki zote za ulimwengu, akamwambia nitakupa wewe miliki hizi zote na fahari yake, ila tu unisujudie. Njia ya kukupa unisujudie. Muulize tena mwenzako, hiyo njia ni ya Bwana? Muulize tena, hiyo njia ni ya nani? Haleluya. Mwanadamu hawezi kuiona njia asipoonyeshwa. Leo Bwana akuonyeshe njia ya kwenda kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Akuonyeshe njia unayopaswa kuiendea kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Mtu mmoja apige kelele aseme nakaa chini ya mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaanza kuona mbinu ya shetani ya kuyaharibu maisha ya mtu, na anataka achukue mamlaka. Sikiliza nikwambie, ukiwa chini ya mamlaka, ukiwa chini ya mamlaka, mamlaka iliyo juu yako itakuamulia kwenye mambo kadha wa kadha ya maisha yako. Ndio maana Mungu hakutaka kabisa Adamu ajiamrie mwenyewe. Akasema, Adamu utakaa bustani ya Edeni, lakini mara kwa mara nitakuwa nakuja nasema na wewe na kuelekeza na kuonyesha njia na kushauri katika jina la Yesu. Lakini shetani naye akaona ya kwamba Adamu kwa nini akae bustani nzuri? Ili nimhamishe bustani ya Edeni lazima niwe juu yake. Cha kushangaza sana, Adamu Alipokula yale matunda, hukumu ilipokuja kutoka, Adamu anaambiwa hutakaa tena Edeni, lakini hatuoni nyoka anafukuzwa Edeni, akabaki pale pale. Sikiliza nikwambie, kuna mashetani wanaweza wakakuhamisha kwenye njia ya baraka zako, halafu wao wakaendelea kukaa pale pale. Kuna watu wanaweza wakakutengenezea mazingira uondoke kazini, uondoke.
Ujasiri wote huu kwa sababu tunajua baba yetu askofu mkuu anayo mamlaka yote juu ya dunia, yani alishapewa. Kwa hiyo sasa na sisi tunaenda sio kwa kuona, sio kwa kuhisi kwamba leo napiga wachawi. No. Kwa kuamini tu kwamba alishasema kwamba hakuna mchawi anaweza kusimama mbele yetu. Na yeye sasa akiwa anaomba maneno yake tena yanayo kutufuata nyuma yetu ili atulinde. Na wewe sasa unapotamkiwa maneno na baba yetu, hilo neno lishike, litangulize mbele. Ikiwa ni kwenye kazi, tanguliza hilo neno. Ikiwa ni kwenye ndoa, tanguliza hilo, na ukae ukijua kwamba baba hajakuacha, anaendelea kukuombea, anaendelea kukusimamisha, anaendelea kukuombea, anaendelea kukutia nguvu. Kumbuka nikwambie hivi, aliyepewa mamlaka kuna nguvu iko nyuma yake. Unanielewa? Kuna wenye nguvu wapo nyuma yake. Kuna wenye nguvu wako nyuma yake. Kama kuna uzuri hapa ni jijini, kwa hiyo watu wengi najua mnafanya kazi serikalini. Kama umewekwa kwenye mamlaka, nyuma yako kuna wenye nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo una ujasiri wa kutekeleza, wa kutenda sawasawa na ulivyoelekezwa, kwa sababu nyuma yako kuna wenye nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo una ujasiri sasa kwamba nani atazuia, kwa sababu akizuia ukigeuka tu hivi utasema kuna 1 2 3 watamshughulikia. Na kwenye maisha haya ya roho ya kiroho ndio yako hivyo, kwamba baba akishakutamkia maneno ya baraka, nenda kayatekeleze hayo, ila ukijua kwamba baba bado yuko nyuma yako, mahala popote unapokoma mwambie baba kuna 1 2 3. Baba atatamka tena, atawashughulikia wanaoisema kinyume chako, atawakata vipande vipande, na wewe utakwenda mbele kwa jina Yesu. Na leo tena utaenda kwa jina Yesu, utakwenda kwa damu ya mwana kondoo. Kila anayezuia mbele yako leo atakatika, atadondoka, na njia yako itaonekana. Aliyeweka bahari mbele yako itagawanyika leo, walioweka mto mbele yako leo utachindika. Milima iliyo mbele yako sema shuka chini, shuka chini, shuka kwa jina Yesu, shuka kwa damu ya Yesu. Waambie nataka kwenda, waambie nataka kwenda, waambie nataka kwenda kwa jina Yesu. Hebu sema nakwenda kwa jina Yesu.
Na unapokwenda unaenda kwa ujasiri wote, unaenda kwa nguvu zote, ukijua yeye aliyenipeleka yupo pamoja nami, wala hakuniacha wala hajanipungukia, na bado yuko pamoja na mimi. Haleluya, haleluya, haleluya! Majeshi, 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 majeshi. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji akakupa kahirizi fulani ama kakibuyu fulani ama kaleso fulani, uliondoka unaamini kwamba hiyo leso ndio imebeba msaada, na ulijua kabisa mganga anaendelea kuyaona mambo yangu, popote napokwama mganga atanisaidia. Sasa aliyeko mahali hapa ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Biblia inasemaje kwa habari ya Danieli? Ndipo mfalme akamwita Danieli kwamba kuanzia leo Danieli ndiye mkuu wa wachawi na waganga wote wa Babeli. Manake nini? Kwa sababu ndani ya Babeli, ndani ya Danieli imeonekana roho bora ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Ninayo habari njema ndani ya baba yetu, kuna roho bora ya Baba mbinguni inakaa ndani yake. Enenda kwa ujasiri, enenda kwa ujasiri, nenda kafanye biashara, nenda kafanye kazi, nenda kwenye ndoa yako, nenda kwenye masomo yako, na Baba yupo pamoja na wewe, atakusaidia, atasema neno kwa ajili yako na utavuka kwa jina Yesu. Leo tena kuna mtu utavuka kwa jina Yesu. Kila ulipokwama leo utatoka na utakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kanuni ya maisha, kila mtu yuko chini ya mamlaka. Enyi wake watiini waume zenu, chini ya mamlaka. Kichwa cha mke ni mume wake, kichwa cha mume ni Kristo. Kwa
Mwanaume usijitutumue, najua sisi no, uko chini ya mamlaka. Unanielewa eh? Uko chini ya mamlaka. Kwa hiyo usijione unajua bibi harusi wangu. Wewe mwenyewe ni bibi harusi wa Bwana Yesu. Mwambie mwenzako uko chini ya mamlaka. Mwambie tena uko chini ya mamlaka. Haleluya. Haleluya. Ndivyo maisha yalivyowekwa. Sasa Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri, nami nimeyaona mateso yao kwa ajili ya wasimamizi wao. Nami nakutuma sasa uende ukawatoe katika nchi hiyo ya utumwa, kisha uwapandishe hata katika nchi njema itoayo maziwa na asali. Lakini akaambiwa, nenda kamwambie Farao ya kwamba wape ruhusa watu wangu waende umbali wa siku 3 ili wakanitumikie jangwani. Haleluya. Ukiwa chini ya mamlaka utatumika. Ukiwa chini ya mamlaka utafanyaje? Iwe kwa kutaka au bila kutaka, utatumika. Utatumika. Mamlaka iliyo juu yako inaweza kukuamlia ukae wapi, ule nini. Waulize wana wa Israeli. Mkiwa Misri, mkiwa chini ya nani? Watakwambia tulikuwa chini ya Farao. Mlikuwa mnakaa wapi? Alitupangia tukae Goshen. Mlikuwa mmeajiriwa? Hapana, hapana, hapana. Tulikuwa tunaagizwa tu tufanye kazi ya matofali. Na kisha tulipoanza kulalamika tupewe ruhusa tuondoke, ndipo mzigo mzito ukaongezwa ili tuteswe zaidi. Lakini Mungu aliwakusudia watoke kwenye utumwa chini ya Farao ili waingie chini ya mamlaka ya Mungu ili waendelee kumtumikia. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, ukiwatoa Misri sharti waanze kunitumikia. Sikiliza ndugu yangu nikwambie, kuna mtu ulikuja hapa uko chini ya mamlaka za giza, ulikuwa umeteswa na umaskini, umeteswa na magonjwa, umeteswa na umauti, umeteswa na misiba, umeteswa na maisha magumu, lakini Bwana Yesu akakuhamisha kutoka nguvu za giza, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anachokitaka ni jambo moja tu, anataka umtumikie. Ikiwa ni kwa kutoa, endelea kutumika kwa njia hiyo. Ikiwa ni kwa kuomba, endelea kutumika kwa njia hiyo. Ikiwa ni kwa kumtegemeza Baba, endelea kutumika kwa njia hiyo. Ikiwa ni kwa kuimba, endelea kumtumikia kwa jina la Yesu. Hatari ya kumtumikia, kuto kumtumikia aliye juu ya mamlaka yako, mamlaka zingine zitaingilia, zitakuhamisha ili ukatumike. Unanielewa? Adamu amewekwa Edeni ili afanyaje? Alime bustani. Ili alime nini? Alime nini? Anatumika. Anatumika. Kwa hiyo hasira ya shetani ni kukuona wewe unamtumikia Mungu chini ya mamlaka ya Mungu, ndio hasira yake. Ndio maana unapigwa vita kila mahali, unagongwa kila mahali, unasumbuliwa kila mahali. Hataki utumike chini ya mamlaka ya Mungu, lakini Mungu ndiye aliyekuumba, Mungu ndiye aliyeamuru maisha yako, na hakuna atakayekuhamisha chini ya mamlaka ya Mungu. Apende asipende, atakuachia, na leo tena utaachiliwa, leo tena utaachiliwa. Ile hofu ya mawazo inayokusumbua ya kwamba je, mimi nitaweza? Ndio, unaweza. Hakuna aliyezaliwa anaweza, ila tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Leo tena Bwana atakutia nguvu, utakwenda na utafanikiwa na utainuka na utatenda sawa sana Mungu anavyotaka utende kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme niko tayari Bwana, useme niko tayari Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, ungependa utoke chini ya mamlaka za giza? Ungependa utoke chini ya mamlaka za giza? Lazima ujiandae kutoka, lakini uhakikishe unapotoka uanze kufungua macho yako sasa. Je, ni engo gani unaweza ukamtumikia Bwana ili usije ukaanza kukumbuka tena Misri, ili Misri isije kakuvuta tena. Kumbuka, ukitoka chini ya mamlaka, uliyemtoroka anaanza kumfuatilia Farao. Ndipo Farao aliposema, Ni jambo gani tuliolitenda jambo hili, kuwaacha wana wa Israeli waende zao wasitutumikie? Akaamsha magari na farasi na askari wa vita, wakasema tuwafuate. Wakasahau mizoga yao, maiti zao wakaziacha, wakaanza kuwafuatilia wana wa Israeli ili kwamba warudishe kwenda kuwatumikia tena. Ndio maana ile magonjwa yaliyokuwa na kutesa bado yanataka kufuatilie. Leo tunataka tuchore mstari ya kwamba wanaovuka bahari ya Shamu ni wale walioitwa, ni wale waliochaguliwa, ni wale wanaokwenda kwenye kusudi lao, ni wale walioitwa na Bwana, na wewe ni miongoni mwao ulioitwa na Bwana leo ili akupeleke kwenye nchi yako ya Kanaani. Na habari njema ninayo leo ya kwamba Musa aliyepewa maono ya Dodoma ya kuipeleka mahali pa baraka yupo katikati yetu tena, ataliongoza tena jeshi lake ili kwenda kwenye baraka za maisha yetu kwa jina Yesu. Piga kelele, sema amen. Majeshi, majeshi. Naomba usimame kidogo. Sikiza nikwambie, ukiwa unasimama, nataka tupige mamlaka mahali. Piga mamlaka fulani hivi inakusumbua, yani haitaki kabisa utoke na wewe uwe na cha kwako, haitaki kabisa uwe na ndoa ya baraka, ya ndoa njema, haitaki hiyo mamlaka, inataka tuwe chini ya utumwa wa magonjwa, ili kila fedha inayopatikana uitumie hospitalini. Leo hautafanikiwa kwa sababu nimesema utafanikiwa. Utafanikiwa kwa kufuata kanuni ambazo Baba anakuelekeza za kwenda kwenye hatima ya maisha yako. Sikiliza mamlaka iliyo juu yako. Na ikiwa ulikuwa haufanyi chochote kanisani, amka. Amka. Haupo kwenye ministry, haupo kwenye idara yoyote, amka, tafuta, pata cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Lengo la Mungu la kukuleta katika ufalme wake, anataka ufanye kitu pia ukiwa ndani ya ufalme. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda Kanaani. Kwenye hiyo nchi ya Kanaani kila mtu ana sehemu yake. Ndio maana utaona wana wa Rubeni wapo ng'ambo ya pili ya kwanza ya Yordan, wamemiliki. Lakini tunamwona Kalebu mahala pake ndani ya Kanaani ni mlima Hebron, ndipo mahala pake. Na wewe kuna mahala pako ambapo unatakiwa upaendee, lakini lazima uwe chini ya mamlaka. Wote ambao walikataa kuwa chini ya mamlaka waliishia jangwani. Wewe hautakuwa miongoni mwao watakaoishia njiani. Lakini hautakuwa miongoni mwao kwa sababu nimesema hautakuwa miongoni mwao kwa wewe kuchagua kukaa chini ya mamlaka. Ndugu yangu, ukiwa chini ya mamlaka uko salama. Ukiwa chini ya mamlaka uko salama. Kuna wakati utakosea na hautajua kama umekosea, lakini Baba ataona umekosea. Na ukiendelea kufanya hivyo utaharibikiwa mbeleni. Kwa hiyo wakati mwingine atakuonya, sio kwa sababu anakuchukia. Wakati mwingine wewe hujaona kama ni kosa, lakini yeye anaona kabla yako, anaona unakoelekea sio. Kubali maonyo. Nyenyekea. Nyenyekea. Utauona wema wa Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Kwa dakika chache kabisa naomba ukae. Kwa dakika mbili tu naomba ukae. Halafu niseme jambo hili. Unapokaa chini ya mamlaka, jua cha kutenda jua cha kutenda kwa aliye juu yako. Ujue cha kutenda kwenye hiyo mamlaka iliyo juu yako. Haleluya. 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 Wangapi wamemwona Baba wiki hii binafsi kabisa? Hamna. Hamna. Wangapi wamemwendea Baba binafsi, sio ibadani, binafsi wiki hii? Hamna. Huku hamna. Huku binafsi kabisa. Sawa. Jifunze kumwendea Baba binafsi kabisa. Jifunze kumwendea binafsi kabisa.
Yoshua kuambiwa uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Kuna kitu, kuna namna. Nikwambie kitu, jua namna ya kuishi na mamlaka iliyo juu yako. Jua namna ya kuitendea mamlaka iliyo juu yako. Lengo lako sina maana ya kwamba kujipendekeza, lakini mamlaka iliyo juu yako, ndani ya hiyo mamlaka kuna baraka yako imebebwa. Sasa unaitoaje hiyo baraka iliyo ndani ya mamlaka? Hivi kwa hivi tulivyokusanyika hivi. Isaka akamwambia Esau mwanae, mwanangu, kuna mzigo nimebeba ndani yangu, nataka nikuachie, nataka nikupe, lakini kanuni ya kuchukua huo mzigo, leta mawindo, private mawindo. Unanielewa? Unanielewa? Sio chakula cha familia. No, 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 no. Ni chakula cha baba akiwa chumbani kwake, akiwa ndani kwake. Unanielewa? Unanielewa? Esau tu alichokosea ni mahesabu. Ni mahesabu. Ndugu yangu nikwambie, baraka ni kanuni na haikanushiki. Mdogo hubarikiwa na mkubwa, sio mkubwa wa umri. Unanielewa? Sio mkubwa umri, aliye ndani yenu. Enyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Sio kwa sababu mmetokana na Mungu. Kwa maana aliye ndani yenu, who is in you is greater than, yani aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa hiyo sasa ndani ya baba yetu kuna mkuu, yumo amekaa, anasubiri achokozwe, na anachokozwa kwa mawindo. We Ibrahimu, unanielewa? Ibrahimu uliye hapo unanielewa? Kautasa fulani namna ya kukaondoa. Ibrahimu ni malaika wawili na Bwana yuko katikati yao. Ukiangalia utaona ni malaika tu, lakini ukisoma kuendelea hapo, wale malaika wawili wakashika njia kwenda Sodoma, lakini Bwana akawa na Abrahamu. Wanaongea, je, Bwana ukikuta wale malaika wawili washaenda, si unanielewa? Ila ni watu watatu wameenda kwa Ibrahimu, lakini Ibrahimu alipoangalia kwa huyu, kwenye huyu mtu ndani yake kuna Bwana. Unanielewa? Abrahamu akasema, hima vijana, andaliwe
Mwambie tena kaa sawa. Yale maneno ya kwamba yani mume wako anakufanyia hivi na hivi, yani ingekuwa mimi sinamwacha tu. Huyu anakusemesha, anataka achukue mamlaka kwenye ulimwengu wa roho ili usikilize sauti yake, alafu ukiondoka yeye ya kwake ni mbaya kuliko ya kwako. Yeye anaendelea kung'ang'ania. Ndio akili za nyoka shetani akamwondoa Adamu Edeni, alafu yeye akaendelea kuwepo. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Kuna watu kabisa hawatamani kukuona unakuja ufike uzima, wanatamani kabisa hata urudi kwenye maisha ya duniani, hata urudi kwenye maisha ya ulevi. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana ametuweka mahali hapa, hatutaondoka, iwe kwa shari, iwe kwa heri, tutakwenda kuwepo, hatutaondoshwa kwa jina la Yesu. Tutakaa chini ya mamlaka na Bwana atakufanikisha.
Wewe nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sio kila sauti inayoingia masikioni mwako kwenye mawazo yako ya kuifanyia kazi. Kuna zingine zikatae kabisa, zizuie kabisa, kwa sababu Biblia inasema, Mungu anamwambia Musa, malaika wangu ataenda mbele yenu, naye ataifanikisha njia yenu na kuwapeleka mahala nilipowaandalia. Unaelewa? Baraka ya Israeli ilikuwa Kanaani, sio Misri, sio Yeriko. Pamoja na kwamba Yeriko imeshaanguka, na ndani ya Yeriko kuna dhahabu. Unanielewa? Ndani ya Yeriko kuna nini? Leo kuna dhahabu. Unasema umejuaje? Muulize Akani. Muulize Akani alipoziona zile kabari na joho nzuri ziko Babeli, nikazichukua nikazificha, ziko chini ya hema, nimezifukia chini ya hema. Zimetoka wapi? Amechukua Yeriko. Unanielewa? Lakini baraka yao haikuwa Yeriko, ipo Kanaani. Sikiliza nikwambie, sio kila eneo hata kama ni zuri linaweza likakupa baraka. Sio kila mahali ambapo macho yako yanavutiwa napo panakufaa wewe. Hapana, kuna mahali pengine panaonekana ni pazuri, lakini kwako hapakufai. Kuna mahali ambapo Bwana amekuandalia, kuna ndoa ambayo Bwana amekuandalia, kuna biashara ambayo Bwana amekuandalia, iko kazi ambayo Bwana amekuandalia. Lakini jifunze namna ya kuketi chini ya mamlaka, ukaenda na Bwana, naye Bwana kwa kuwa anatuwazia mema, ili akupe mema siku zako za mwisho, atakupa kwa jina la Yesu. Na mchana wa leo tena Bwana anataka kushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, ili akupeleke mahali alipokuandalia, na kuambia kuna mahala Bwana amekuandalia na utakwenda kwa jina la Yesu. Hebu sema nakwenda, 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 nakwenda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kibaya zaidi, hebu sema kibaya zaidi, sema tena kibaya zaidi. Kuna wakati Mungu amekuandalia mahali, lakini wewe hajawahi kukuonyesha. Haleluya, haleluya. Unaelewa kwamba Mungu ameshakuandalia mahali kwamba ukiwepo hapo maisha yako yote na baraka zako zote ziko pale, lakini macho yako hajawahi kuona, masikio yako hajawahi kusikia, akili yako haijawahi kuwaza, wala hajawahi kuingia ndani ya moyo wako. Lakini habari njema nikwambie jambo moja, lazima kwenye maisha huwa kuna mtu mmoja anakuwa anajua nchi ya Kanaani ilipo, anakuwa ameonyeshwa na Bwana nchi ya Kanaani ilipo, na kazi yake ni kuambia watu twendeni, na kazi yake ni kumwambia watu amkeni, twende kwenye nchi ya ahadi. Anapokuambia mwanangu unaweza, maana yake sasa ameshaona iko baraka mbele yako. Nataka nikwambie habari njema, tunaye baba kwenye nyumba hii ambaye kabla wewe hujaona kwenda ameshaona tayari. Ndio maana wakati mwingine unakuja unamwambia baba, nataka nifanye moja mbili tatu, anakuambia mwanangu subiri. Wewe usilazimishe, ujue kwamba baba ameshaonyesha ya kwamba saa yako bado, na saa ikishafika baba huwa anamtukuza mwanaye ili mwanaye naye amtukuze baba. Saa yako ikifika baba atakuinua, atakufanikisha na utaenda unakotaka kwenda. Hebu sema haleluya, haleluya, haleluya. Hey, sio Haruni aliyeambiwa kuna nchi ya Kanaani. Sio Bwana aliyemtokea Haruni akamwambia iko nchi ya Kanaani. Hata Haruni mwenyewe amesikia kutoka kwa Musa. Sikiliza nikwambie, Musa huwa anaambiwa yote kwa habari ya nchi jinsi ilivyo. Huwa anajulishwa na mipaka yake, huwa anajulishwa na mwanzo wa watu wake kumiliki na mwisho wa watu wake kumiliki. Wewe cha kufanya, msikilize Musa maisha yako, na baba yetu amewekwa mahali hapa ili amwinue mtu mmoja, yeye amewekwa na Baba. Wengi wainuke kwa jina Yesu na wengi waanguke. Ninayo habari njema mchana wa leo, wewe hautakuwa mmoja wa kuanguka, wewe utainuka kupitia baba yetu, wewe utainuka kwa jina Yesu. Ndoa yako itainuka, kazi yako itainuka, biashara yako itainuka, masomo yako yatainuka,
Maziwa ikoje, asali ikoje. Mungu anamwambia Miriam na Musa, alipoamka akasema, I say, nilijua tu ni kichaka ili nilale, nilijua tu ni mahali penye miti mizuri ili nipumzike, kumbe Bwana yuko hapa na mimi sikujua. Wewe mtu wa Dodoma, wa Chingwea, hata inawezekana ulikuwa hujui ya kwamba Bwana yuko hapa, wa kukushika mkono yuko hapa, wa kukuvusha yuko hapa, wa kukumilikisha yuko hapa. Nataka nikwambie hivi, mshike Baba yetu, atakufikisha mahala pa hatima yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni hivi, fanya hivyo. Haleluya. Na siku zote ukisoma Biblia yote, ianze Ufunuo, ianze Mwanzo mpaka Ufunuo, watu wote waliokaa chini ya mamlaka walifanikiwa. Kila ambaye alisema hata mimi naweza, mtafute baraka. Unanielewa? Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu sio nyumba ya baba yako na mama yako na ndugu zako, nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha. Anaambiwa kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ibrahimu alitoa misaada nchi ngapi? Ibrahimu alitoa misaada ya fedha kwa mataifa mangapi? Hamna. Lakini ameambiwa kupitia wewe jamaa zote za mataifa watafanyaje? Watabarikiwa. Aliye mmoja. Baada ya hapo tunamwona anazaliwa Isaka. Isaka anazaa wawili, Esau na Yakobo. Mungu anaenda na Yakobo, wakazaliwa 12. Mwisho wa siku leo ni taifa la Israeli. Hatimaye Yesu Kristo anakuja kuzaliwa, mfalme wa Wayahudi ambaye amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Mbinguni na wapi? Na duniani. Kupitia yeye wote waliompokea, ikiwemo sasa na kina sisi na wewe uliyekaa hapo, baraka za Mungu wa mbinguni zinakuja kupitia Ibrahimu kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini aliitwa mmoja. Leo hii unasema wewe ni mzao wa Yakobo, ni mzao wa Ibrahimu, lakini aliitwa aliye mmoja na akapewa taratibu, na wote waliokuwa wanafuata taratibu zake ndiyo sasa leo sisi tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Kwa nini? Kwa sababu tumechagua kuzifuata taratibu za Mungu wa Ibrahimu alizopewa. Kwa hiyo na sisi tumeingizwa chini yake. Kwa hiyo zile baraka za Ibrahimu na sisi sasa tuna haki ya kuzipata. Leo baraka za Mungu wa Ibrahimu zikupate kwa jina la Yesu. Baraka hizo zikupate leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Tupige hatua. Yesu Kristo anasemaje kwa habari ya wanafunzi wake? Naye aliye mmoja, aliyeletwa aliye mmoja. Mathayo sura ya 28. Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16 tutasoma hadi wa 20. Yesu Kristo akazaliwa akiwa mmoja, akapewa mamlaka akiwa mmoja. Anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Haleluya. Wanafunzi baadhi yao wakaona nini? Shaka. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Usione shaka juu ya Baba. Amini kwamba huyu ni Baba amebeba baraka ndani yetu. Baraka yako. 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku
Zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anawaambia mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, lakini hasemi mamlaka hiyo nawapa pia ninyi. Nyie aminini tu kwamba aliye nyuma yetu amepewa mamlaka yote na enenda kwa neno lake. Haleluya! Baba yetu amepewa mamlaka yote ya rohoni na ya mwilini kwa habari ya mambo yote ya mkoa wa Dodoma amepewa yeye. Kazi yetu ni kufanyaje sasa? Kazi yetu sasa ni kwenda wapi? Kule tunakotakiwa kwenda, ila kwa neno lake.
Amina.
Anasema mamlaka yote mbinguni na duniani imepewa, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Kwa maana hiyo sasa, kila mmoja kuna mahala anatakiwa kwenda. Hebu kama kuna mtu kuna mahali unatakiwa kwenda, nisikie ukisema amen. Kama huna pa kwenda, sijui sasa, baadaye muone baba atakuwa na neno kwa ajili yako. Lakini na uhakika kila uliyekuja hapa kuna mahala unatakiwa kwenda, kuna mahali unatakiwa kwenda. Mwingine kabisa ndani yake moyo unawaka kwenda kwenye biashara, mwingine anaona kabisa ndani kuna waka yani, kuna waka yani kwenda kupata kiele mahali na mimi hivyo. Kwa hiyo ng'ang'ana, ng'ang'ana. Wewe amini kwamba aliye nyuma yako ndiye aliyepewa mamlaka yote. Sikiliza, baada ya kuachwa Mpwapwa, sikuachwa na chochote, ila nikaachwa na neno.
Amina.
Nikaachwa na neno, nikaenenda kwa neno, nikijua kwamba yeye aliyenipeleka amepewa mamlaka na Baba, amepewa mamlaka na Baba aliye mkuu kuliko wote. Kwa hiyo sasa na mimi naenenda kwa imani, nikiapply neno nililoachiwa. Hata wewe huwezi kushindwa kwenye eneo lolote ukiapply maneno unayotamkiwa na Baba, ukiamini kwamba huyu Baba amewekwa kwa ajili yangu kuinuka na neno lake kwangu litaishi. Ukisimama katika hayo, wenye mamlaka za giza watakuogopa, wataachia njia yako. Kwa nini? Wataona yuko nyuma yako mwenye mamlaka kuu kuliko wote amesimama upande wako. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni mchawi gani? Kupata ule mzigo wa shetani ulio ndani ya mganga ukamgharimu yule bwana kununua kuuza. Ndugu yangu, kama kuna mahala unataka kufika, jifunze kufanya vitu private. Mungu aonaye sirini atakujaza. Mwenye mamlaka aliye juu yako, unanielewa? Haleluya, haleluya. Nani anasema nitafanya hivyo kwa jina la Yesu? Lakini kabla sijaenda mbali, na wiwa ndani mwangu kabisa, kama kuna mtu hapo, huyo mtu kama kuna kaishu fulani hivi, yaani una kaishu fulani hivi kanatakiwa kaondoke, kanatakiwa kaonekaniwe njia. Nao kaishu nakajua kabisa kwamba hapa natakiwa iwe 1 2 3, lakini imeshindikana. Amen. Nataka ushike kitu mkononi mwako, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Baba. Shika mawindo mkononi mwako kabisa, ya sikia ndani kabisa, yani kwamba kuna mtu ili utoke hapo lazima kuna kitu fanya. Kama upo, shika mawindo kabisa mazuri zuri mkononi mwako, na nikuombe usimame kwa miguu yako.
Moyo wako jifunze kugusa moyo.
Baba Mungu, siku ya leo umetufundisha, umenifundisha kukaa chini ya mamlaka, na mimi nimelikubali neno lako kama ulivyolisema, lakini watoto wako nao wamesimama mbele yako asubuhi ya leo kwa sababu wamechagua na kusema ya kwamba sisi tutakaa chini ya mamlaka. Umetufundisha ya kwamba wenye mamlaka hutumwa wakaenda pia, kwa sababu kila mwenye mamlaka ana mamlaka juu yake. Na mimi asubuhi ya leo kama mwenye mamlaka katika madhabahu takatifu, ninaongea na ulimwengu wa roho, ninaongea na ulimwengu wa mwili, ninaongea na viumbe wa rohoni, ninaongea na viumbe wa mwilini, ninaongea na wanadamu, ninaongea na watu, ninaongea na viumbe wote kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye kwa damu yake na kwa mamlaka yake sisi tumekuwa na mamlaka. Mimi nimekuwa na mamlaka. Leo ninatamka juu ya mtoto huyu aliyesimama katika madhabahu takatifu akionyesha alama ya unyenyekevu kwa namna yoyote, mamlaka hii itakaa juu yake. Atakuwa na mamlaka naye juu ya wale alio na mamlaka nao. Mamlaka yake haitaingiliwa. Neno lake kuanzia leo katika ulimwengu wa roho litakuwa mamlaka. Neno lake katika ulimwengu wa mwili litakuwa mamlaka. Wale walioko chini yake watakaa chini ya mamlaka yake,